Yes, yo, hii ni E News EastAfricaTV. Kama ndo kwanza una join huko sehemu sahihi kabisa. Stories zote za kiburudani sisi tunakuletea ziwe zimetokea popote pale. Mimi hapa natisha nazo kama kawa. Unakumbuka vile ambavyo Joh Makini alipita kwenye Planet Bongo akasema kwamba Roma Mkatoliki sio mkali, ni mkali lakini ana flow moja, habadiliki badiliki. Unajua ile, na alifunguka pia kupitia Planet Bongo akaelezea vile ambavyo hataki kabisa kushindanishwa na Roma kwa sababu mshikaji ana flow moja.
Mimi na Niki watu wazito sana kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, na kwa mtu kama yule ambaye ana rap flow moja huwezi kutuzungumzia sisi hivyo.
Roma na rap flow moja.
Yes. He is a good rapper, a good writer, mashairi yake yanapendwa mtaani, lakini kidogo kwenye upande wa kuswitch flows sio moja kati ya MC ambao naweza nikawahesabu, lakini naheshimu anachokifanya.
Yeah.
Sasa Roma akaona isiwe tabu, kijana naona unanizoea. Sasa sikiliza nikwambie, kupitia ukurasa wake wa Instagram Roma akaona amjie juu mshikaji Joh Makini kwa kuelezea kile ambacho kakizungumzia kupitia PB na kuona kwamba si sawa. Si sawa yeye kuzungumza vile, na akashusha bonge moja ya waraka pale chini kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa hujafuatilia vizuri. Mshikaji wetu Joh Makini akasema kabisa kwamba sikizeni niwaambie, mimi nishafananishwa sana na nimeshashindanishwa na Roma, lakini pia nimeshindanishwa na Fid Q. Ni kwa hizo sikubaliani nazo, ila alivyonishindanisha na mshikaji wangu Jay-Z nikaona hii ndo sawa, umenielewa? Sasa Roma akasema isiwe tabu, wacha nikukumbushe kidogo kijana vile ambavyo huwa tunafanya. Akamwonyesha flows tofauti tofauti kupitia post yake ambayo ameweka kwenye Instagram ambayo ilisindikizwa na caption moja kubwa sana. Ulipitwa nao, mimi nakusomea hapa ili tuelewane vizuri. Aliandika, yo Johnny Joh Makini, I thought tumekuwa watu wazima sasa. Ivan anaingia form 1, King ana miaka 10 now. Naona umeshindwa ku move on. It seems like kuna kitu kiliwahi kutokea nyuma, afu mchizi kashindwa ku move on au vipi? Naendelea. Akaandika, come on, move on Charlie. Unataka turudi tulipotoka? I'm ready. I'm ready, kaandika kwa herufi kubwa guys. So mzingatie vitu kama hizi point hizi. Lakini pia akaendelea kwa kusema, though now nimefocus sana na mambo ya siasa na kuwasemea wananchi wetu, usinitoe kwenye reli. Afu akaandika NB, unako kuita wewe kubadili kwako flow ndio kunazidi kukupoteza kwenye mchezo, homies wako hawakuchani kweli. Yani kwa maana kwamba Joe anabadilisha flow zake kwenye hip hop yake, lakini kuna mpoteza kwenye mstari, afu machalia wa mchani kwa Roma kaamua mchani hapo, mwanangu sawa, unataka tubadilishe flows, lakini wewe unabadilisha unapotea kwenye reli. Akaelewa kwa kusema nobody is paying attention to your music now. Wimbo wako wa mwisho kufanya vizuri angalau ni Mchele 6 years ago. Akaendelea kwa kusema that means una miaka 6 hujaweka chuma, ingawa umetoa utitiri wa nyimbo kama 24 hivi. Flow hazijasaidia kitu, hata show zako bado una perform old songs na sio hizi mpya cause no one knows them. Tuna asili a uijue eti ile mshikaji wangu. Akaendelea kwa kusema go back to your roots Mangi, ile redio ilikusaidia sana those days. Huo ndio ukweli. Mambo yalivyo change, nyama imekuwa ngumu. Apart from that, you are a good rapper na inspiration kwa rappers wengi. Ninaheshimu art yako. You are a family man too. Hii naipenda zaidi kutoka kwako. Much love kwa King. Next time kuwa makini na majibu unapoulizwa swali kuhusu watu. Afa akatuambia to swipe. Akatupia pale flows tofauti tofauti. Kuna kitu nimekipenda kwa washikaji. Licha ya kwamba Joh Makini alisema Roma na rap flow moja, alimsifia. He is a good rapper, mashairi yake ni mazuri, jamii inapenda na inashangilia kile ambacho mchizi anakifanya. Lakini pia Roma naye kasema you are a good rapper. So sawa, flows zina change, unatoka kwenye red, but you are a good rapper na kuna wasanii wanakutizama. Lakini pia Joh naye alisema hivyo hivyo, you are a good rapper. So it seems like sawa, kila mtu ambacho anakifanya ni kizuri and that's why wanaambiana you are a good rapper. Wewe unaonaje mwanangu? Waingie booth wa rekodi ngoma ama wafanye nini? Tuambie kupitia E News East Africa TV, afu tutawafikishia taarifa.